Tumefahamiana? Mimi na uzoefu sana na mambo haya sana, na nataka kukwambieni, mtu yoyote akishaamua kukukataa kwa dhati, basi wewe usijipendekeze kwake. Chukulia kuwa duniani wako watu wa namna hii. Yaani kuna mtu akiasifu mavi atayaita dhahabu, na wewe utakuwa unamwambia bwana, haya ni mavi, lakini anasema mimi katu sikubali, hii ni dhahabu. Na kuna mtu akikataa dhahabu ataiita mavi, utamwambia hii dhahabu kwa vipimo vyote, na atakwambia haya ni mavi kwa vigezo vyote. Sasa mkisha kufika katika hali kama hiyo, chukulia kwamba hawa wapo duniani watu namna hii. Wakishakuwa wapo, basi we nenda katika maisha na mambo yako. Hakubali. Mwingine unamwambia fulani kasoma na elimu, hana elimu, mjanja wa kusema tu. Kwani huo ujanja wa kusema ni ujinga? Si elimu nayo ujanja wa kusema? Lakini sasa yeye ndo anakuwa kwa sababu hataki, basi tena sasa atatafuta jina jingine alisukume. Hana chochote, wanampendelea tu watu wa vyombo vya habari hivi. Tunayajua sisi. Lakini nakwambia ukishakuwa wewe umewajua watu walivyo, hawakupi shida. Watakupa shida wale ambao huwajui. Sasa na Mtume sallam anafundishwa makusudi haya kwamba kuna watu wameapa kukukataa hata kama tungewapa muujiza wa aina gani kukuthibitisha wewe. Ukishalijua hilo katika dunia, anayekupinga kwa namna hii hakukeri sana. Unachukulia kwamba ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo laqalu, wangesema innama, hakika si vinginevyo, sukirat absaruna, yameleweshwa macho yetu, bal nahnu, tena sisi, qaumun masuruna, ni watu tuliorogwa. Haya yote yanatokea, lakini akili zetu haziyakubali. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako ya dawa tu, usilazimishe sana, taufiki ataitia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema walaqad ja'alna fi samai burujan, na kweli hakika tumefanya katika mbingu ngome. Buruj tunazitafsiri sisi ngome. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mngekuwa katika ngome zilizo imara au zilizoimarishwa. Buruj ni ngome. Wasamai dhatil buruji, na hapo kwa mbingu yenye ngome. Ingawa wengine wanatafsiri buruji kuwa ni nyota, aina ya nyota buruji, na waganga wanasema ziko 12. Watu wa fani ya ilmu falaki wanasema ziko buruji 12, na kila burji moja ila mamlaka yake kwa siku kadhaa za mwaka. Huko sitaki tena kufafanua sana, nitakuwa nafundisha uganga wote. Na kwamba kila mtu kazaliwa katika kipindi cha burji fulani, kwamba wewe, mimi, yeye, sisi, nyinyi na wao, sote tumezaliwa kila mmoja katika burji yake katika kipindi. Ziko wakati mwingine zinafanana, wakati mwingine hazifanani. Na watu wakikutafuta kwanza wanakutafuta kwenye burji gani umezaliwa, halafu ndio wanaanza kusukuma hayo mambo yao wanataka kuyasukuma. Lakini hatutaki kwenda huko kwa sababu wanasema shekhe yenyewe kumbe anaujua uganga. Walaqad ja'alna fi samai burujan, na kweli hakika tumefanya katika mbingu ngome. Wazayyannaha, na tumezipamba hizo ngome, linadhirina, kwa watazamaji. Ndio maana wengine wakasema hapa buruji ni nyota, kwa sababu zimepambwa kwa watu wenye kutizama. Na wengine wakasema hii inarudi kwenye samaa. Wazayyannaha, na tumeipamba hiyo mbingu, linadhirina, kwa wale watizamaji. Sababu hii ha ni dhamiri, inaweza kurudi kwenye buruji na inaweza kurudi kwenye nini? Kwenye samaa, kwa sababu samaa ni muannath. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, wasamai wama banaha. Kwa hivyo dhamiri ikirudi kwenye mbingu inakuwa ha. Na hizi buruj kwa watu wa nahwu ni jamu taksir, burjun, burjani, burujun, kama najmun, najmani, nujumun. Kwa hivyo unaweza kuirudishia dhamiri ha vile vile. Sasa je, wazayyannaha ay wazayyanna samaa au wazayyanna alburuja? Kwa kanuni za haraka haraka za nahwu wanasema dhamiri yaudu ila aqrabi madhkur, dhamiri inarudi kwa kilichotajwa karibu ambao ni buruji, lakini si lazima, kwa sababu aya nyingi za Qur'ani tunaona kwamba Mwenyezi Mungu walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, iliyopambwa ni mbingu kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hivyo bora kuirudisha haa kwenye mbingu Kusema walaqad ja'alna fi samai burujan wa zayyanaha, na tumeipamba hiyo mbingu linadhirina, kwa watazamaji. Ndio tafsiri inayoipa nguvu kuliko kuzipamba hizo ngome, kuipamba hiyo mbingu. Ile ha irudi kwenye nini? Kwenye mbingu, kwa sababu ziko aya zinasema walaqad zayyana samaa, tumeipamba nini? Mbingu, sio tumezipamba hizo ngome au hizo nyota. Kwa hiyo tumeipamba hii mbingu kwa ajili ya watazamaji. Kwa hivyo wanaotizama wafurahi vile vile katika kuiangalia mbingu, na ndio maana kuiangalia mbingu nako ni sehemu ya kutafakari na ni sehemu ya kuitia nuru macho. Macho unayatia nuru kwa kunini? Kwa kutizama mbinguni, kwa sababu unaona vitu vya rangi tofauti, kuna blue huko, kuna nyota nyota, kuna mwezi, kuna nini, hasa wakati wa usiku. Kwa hivyo ni pambo na ni kuyapa macho nuru. Wazayyannaha linadhirina, na tumeipamba hii mbingu kwa watazamaji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mbingu kaiwekea ngome, buruji, na hizi ngome kwamba huwezi kuziingia kirahisi. Watu wengi wanafikiri kwamba huku kwenda mbinguni ni kazi rahisi. Kwenda mbinguni ni kazi ngumu, kama ilivyokuwa kwenda chini kazi ngumu vile vile, hata kama kwenye bahari, kwa sababu huku baharini kila ukenda chini kunakuwa na hali tofauti na uliotoka nayo juu. Kule baharini, hata wale samaki baharini wanaokuja juu na wale ambao hawaji sana juu ni samaki wa aina tofauti. Kuna samaki hawezi kukaa chini kabisa, kwa sababu kule chini kabisa kunahitaji uwe na uwezo mapafu yako ya kukamata hewa nyingi ya kutosha, alafu ukaitumia kidogo kidogo kule ndani. Ndio maana samaki wanaokaa chini kabisa utaona wanachezesha mashavu pole pole, wanatumia hewa yao kitaalamu kwa kubania. Lakini kuna samaki kama mkizi. Mkizi lazima aje juu avute tena pumzi kila wakati anakuja juu, hawezi kukaa chini sana, na ana kiherehere, inaweza kupita boti tu na injini papa papa akaruka akaingia mwenyewe ndani ya boti. Ndo anasema umekuwa na hasira za mkizi, ambayo ni tijara ya mvuvi, faida kwa mvuvi, kwa sababu anafanya kelele mpaka anatumbukia mwenyewe kwenye chombo. Kuna koana anaweza kukaa chini, kuna mkunga anaweza kukaa chini muda mrefu, hata pweza anakaa na ngisi chini muda mrefu, kwa sababu anajua kubania hewa yao namna ya kuitumia. Sasa tuchukulie binadamu tu, kuna mtu anakula lakini hali kuvimbiwa na kujaza tumbo, na anaweza akaa na njaa muda mrefu sana, anakula kidogo kidogo. Lakini kuna jitu likila limekula, basi akishakuwa na njaa huyo jamaa, hapo hapo kaliki vurugu kweli kweli, basi atakimbilia japo mikate ya boflo ya juzi ashindilie mdomoni mikavu, lakini alimradi anakula. Sasa na hawa nao wanyama wako tofauti, na huko angani nako vile vile hewa hizi ziko tofauti. Kuna ndege anaruka hapa hapa tu, hawezi kwenda mbali. Mmoja wapo kunguru, kwa sababu kunguru linavuta pumzi nyingi, na ndio maana lina sauti kali ya zogo, piga makelele kweli kweli kunguru, na linatumia mapumzi sana. Kwa hivyo akipanda juu kidogo tu kunguru anaona kule hakuna pumzi ya kutosha, anarudi zake, nitakufa mimi. Alafu kuna ndege wale kipungu, vijumba mshare, vindege vidogo vidogo vile ambavyo anaweza akajenga pale siku tatu, wewe hujui kama pana ndege. Anajenga mpaka akaanza kuhamia pale, ndio bado ukasikia harakati, kumbe humu ukajenga ndege. Huyu jamaa kimya kimya, huyo anaweza kwenda juu mbali kweli kweli mpaka akaipita ile ndege inakoruka, yeye yuko juu yake. Nyemo ndani ya ndege, basi akawa juu huko karuka zaidi, sababu yeye anazitumia pumzi zake kidogo kidogo, sababu kila ukipanda juu kuna hali ya kupungua kwa hii hewa ya oxygen. Hii hewa yetu kila ukipanda juu inapungua mpaka kuna sehemu inaitwa oxygen zero, huko ndio sifuri, hakuna hewa kabisa ya kuvuta. Lakini kuna wengine wanakwenda mpaka huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaipanga kwa ngome hii kwamba sasa kuna ngome ya hapa chini, kuna ngome ya kati, kuna ngome ya juu, haiingiliki kirahisi. Pia nayo inatafsiriwa burujan, eh? Wahafidhnaha, na tumeihifadhi mbingu, min kulli shaitani rajim, na kila shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Atakwenda, lakini kuna sehemu hafiki, na yeye mwenyewe hafiki, kwa sababu huko tena anga hizo ni za malaika zaidi. Zamani malaika mashetani walikuwa na uwezo mkubwa zaidi. Kuna kipindi fulani wanakwenda juu huko, alafu wakisikia mazungumzo kwa malaika wanayadaka, wanashuka chini, wanakwenda kuwaambia watu wao kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini baada ya kuteremka wahi wa Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukaongezwa ulinzi kwamba sasa huku basi mambo kuja kudakadaka Visirisiri haifai. Inakuwa ni sawa sawa na wale watu ambao wanashughulikia, kwa mfano kuna kikao cha wakubwa, lakini huyu anaambiwa peleka chai, peleka maji, peleka nini. So anaweza kwa wakati anapeleka chai akasikia, basi uamuzi wetu ndio hivyo, yule Sheikh Salum Msabah tumkamate tukamfunge. Ye anasikia kapeleka chai, akitoka tu anachukua message, mwambie Sheikh Msabah atoroke, mambo mabaya. Huyu si mtu wa kikao, yeye alipeleka chai tu, lakini sasa limesemwa naye kafanyaje? Kalisikia, kalidaka. Sasa majini zamani walikuwa wanakwenda juu wanasikiliza mambo ya malaika, wakisikia wanayadaka wanawaletea watu wa chini. Wa anna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Tumeshaisema katika sura Jini kwenye darasa zilizopita, kama wale waliokuwepo watakumbuka. Kwa hivyo tumezihifadhi na kila shetani mfukuzwa hawezi kuja kupata sasa habari za juu huko, ila kasema isipokuwa manistaraka sama, aliyeiba usikivu. Aliyeiba usikivu manake aliyetega sikio, anasogea sogea karibu karibu, anasikiliza. Ndo kama vile kuna kikao cha watu tawini wanajadili wagombea, halafu unajifanya kama unakwenda kujisaidia uchochoroni, unasikia mjadala kule, huyu hatufai bwana, mwaka huu mbunge huyu tusimkubali, si hivi na hivi na hivi na hivi. Unajuta mbunge gani huyo? Ah, kuna mbunge anajadiliwa humo, lakini ndio hujamsikia jina lake. Unatoka unarudi, sasa kuna mbunge huko anajadiliwa hatakiwi, lakini nani hata simjui nani. Unaona kazi staraka sama, kaiba usikivu, yani kidogo tu umbea tu kaokota kipande hivi. Ndio hizi habari za waganga wanaochagawa wanaofuga majini, wote hawa ni staraka sama tu, kaiba usikivu tu. Kwa hivyo unaweza kwenda kachaga wa mtu kachaga, kuna jambo linakuja mbele yako, lina bahati na wewe, lakini hapa pana kisa kidogo mpaka tupate kafara ya ng'ombe. Anakuzugazuga hivi kwa sababu istaraka nini? Istaraka sama, kaiba usikivu. Ana madude yake anamletea habari za wizi. Illa man istaraka sama, isipokuwa aliyejiibia usikivu, aliyeiba usikivu, yani aliyetega sikio kiujanja ujanja. Hata hivyo, fa atba'ahu shihabun mubin, kikamfuata kimondo cha wazi wazi, kikamfuata. Fa atba'ahu shihabun, ndio ile harasan shadidan wa shuhuba, vinakuwa vimondo vingi. Shihab ni kimondo kimoja. Kimondo maana yake nini? Kijinga cha moto kinaitwa kimondo kwa yule anayejua Kiswahili. Kimondo. Na hata mazungumzo akiwa makali unashambuliwa, anasema letoa vimondo, wape vimondo. Vimondo maana yake ni vijinga vya moto, moto. Shihab. Na hili jina la mtu, mtu anaitwa Shihab, na yuko mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibn Shihab. Vikiwa vingi vinaitwa shuhub, harasan shadidan wa shuhuba. Fa atba'u, kikamfuata shihabun, kimondo, mubinun, chenye kubainisha, kinamlenga yeye hasa, kinamfuata kwa namba mpaka kikampige. Hivi sasa teknolojia imeendelea, wameanza kufikiria kutengeneza risasi ya kumfukuza mtu, kwamba risasi imetumwa ikamue mtu fulani, basi akikata chochoro risasi nayo inakata chochoro, twende mwanangu, twende mwanangu, na kwa kama polisi. Shihabu mubin, kimondo chenye kubaini kwamba nani hasa anayekusudiwa, akiji kikamwangukia asiyekusudiwa hata siku moja. Shihabu mubin, huyo huyo aliyekuja kutega sikio, basi huyo ndio kitakachomfuata kimondo mpaka anakokwenda. Hiyo ngumu kidogo, lakini ndio wanaifikiria sasa hivi kutengeneza risasi ya kumfuata mtu. Sasa ufundi wake mgumu, kwa sababu lazima iwe ina smaku na yule mtu awe ana kitu ndani ya mwili wake kishaingizwa bila yeye kujua, kamacho kinaivuta ile smaku. Sasa kama ukiweka mfano hapa kiwembe, alafu kapitisha smaku kote huko, smaku haitonasa kitu isipokuwa pale penye nini, penye kiwembe. Kwa hivyo naye awe ana kitu mle, na huyu iwe mna smaku inafuata kitu kile. Kwa hivyo anako kwenda, twenzetu mwanangu, twenzetu mwanangu, twenzetu mwanangu, mpaka inafika pa inampiga. Wanafikiria kutengeneza namna hiyo itakuwa hatari kweli kweli, maana yule jana alisha baskeli risasi inapita kwenye shingo na ifiche, we nenda bwana, sio mimi nilikusudiwa. Sasa na huku ndo kuna shihabu mubin, magnet hizi.
Yenye kubainisha kinamfuata yule yule anayehusika, akimwendai mwingine. Kimondo hicho cha kwenda kummaliza. Illa man istaraka sama, isipokuwa aliyejibia usikivu, aliyekwenda akatega sikio, fa atba'ahu, kikamfuata shihabun, kimondo mubinun, chenye kumbaini nani hasa anayekusudiwa. Hiyo ni habari ya mbinguni. Wal ardha madadnaha, na ardhi tumeikunjua, tumeivuta. Madda ya muddu ndio ile, mpaka katika qiraa kuna madda ya kuvuta, wassamai wat-tariq, la madda kuvuta. Kwa madda ni kuvuta, ndio asili ya kuvuta madda. Hata kama kamba, hata kama ni mpira, madda unavuta. Za wal ardha madadnaha, na ardhi tumeivuta, tumeitawanya, tumeikunjua. Wanatuambia watu wa tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu alipoitengeneza hii dunia mwanzo ilikuwa kama donge la unga, kama yule anayetaka kutengeneza chapati, mikate ya kusukuma hapa sisi tunaiita kwa Kiswahili, Kiswahili cha zamani cha Zanzibar, La kuwa donge, alafu analiweka kwenye kibao, alafu anachukua kifimbo, ndio anafanyaje? Anautawanya ule unga unaenea kote. Kwa hivyo ardhi ilikuwa kama hilo donge kubwa, alafu akalibabataza hivi lipate kutawanyika. Ndio madana, tumeivuta kwa upande huu, tumeivuta kwa huku, tumeivuta kwa huku, tumeivuta na huku, tumeivuta, imetawanyika, imepata kuwa pana. Wal ardha madadnaha, na ardhi tumeitandika, tumeitawanya, tumeirefusha. Wa alqaina fiha, na tumeweka ndani yake rawasia, vigingi ambayo ni milima. Tumeweka ndani yake vigingi. Rasi ni kigingi, rawasi vigingi, tumeweka ndani yake vigingi, ndio hiyo milima, kwa sababu dunia inazunguka tena kwa kasi. Kwa hivyo kuwepo kwa milima kunaifanya dunia izunguke kwa balance, isizunguke kama wenge. Ukitaka kujua, tizama ringi la gari, tairi hilo, au hata la pikipiki, kuna zile njumu stadi zile za kufunga. Ikikatika moja ile, utaona sasa linakwenda likikata viuno, linakwenda mawenge, na mwisho wake itakatika na nyingine katika mwendo na mwingi, mwisho linatoka le. Kwa hivyo na dunia sasa ikiwa haina milima itakuwa inakwenda mawenge, na inaweza ikaenda upande ikamwaga watu. Kwa hiyo kuwepo kwa ile milima make kuifanya sasa iwe inakwenda kwa balance. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo vigingi vile ni kuleta balance ya mzunguko wa dunia. Ndio jiografia inavyosema. Wal ardha madadnaha, na ardhi tumeikunjua. Wa alqaina fiha, na tumeweka ndani yake rawasi ya vigingi, isianguke isimwage. Wa ambatna fiha, na tumeotesha ndani yake min kulli shay'in, katika kila kitu, mauzunin, chenye kupimika. Inatoka na wazni, kipimo. Yani tumeotesha ndani yake kila kitu kwa kipimo. Mauzunin, ndio penye maneno ambatna fiha, tumeotesha ndani ya hii ardhi min kulli shay'in, katika kila kitu, mauzunin, chenye kupimika. Pana mambo matatu hapa ya kufafanuliwa. Moja, Mwenyezi Mungu asema ambatna, tumeotesha sisi. Mtu anaweza kusema sasa mkulima anafanya nini? Jibu tunakwambia, kwani huyu mkulima kaiumba mbegu? Sasa mbegu ya kwanza ilitoka kwenye mti gani? Alioulima nani? Huyo mtu wa kwanza aliamua kulima mpunga, mbegu ya mpunga alipata wapi? Na huo mpunga aliulima nani? Kwa hivyo mpunga wa kwanza kaupanda Mwenyezi Mungu kwa maumbile tu. Na wanasema asili ya mpunga kugundulika, watu wa hikaya wasema yalikuwa ni mambo yanaota ota porini tu. Sasa mtu mmoja alikuwa ana adui yake, lakini hana namna ya kummaliza. Siku hiyo akaukuta mpunga tu porini, akauchukua, akafikiria yeye, akadhani ule utakuwa sumu. Akenda akaukaanga, ukaanza kutoa yale maganda yake, ukaja kama bisi. Akasema akamfanyia kama zawadi, akampelekea. Akamwambia, rafiki yangu, nimekwenda mahala nimezawadiwa kitu hichi kizuri kwa kweli, na mimi nimeamua nikuletee. Basi yule bwana akala kula zile, akaziona tamu, Akampata, akamwambia bwana, nenda kule ukozaliwa tena siku ya pili, kwambia wakupe tena kile kitu fresh kwa kweli safi. Nimeona do halijafa ili. Akampelekea tena, akamwona bado mzima, akampelekea tena, akamwona mzima. Ah, mara nne akala mwenyewe. Kula akasema simpelekei tena, kumbe hichi chakula kizuri bwana. Alikusudia kuua, matokeo yake akagundua. Wanapotuambia watu wasimulizi mbali mbali pale mitama sijui nini mpunga ilijulikana namna. Lakini swali la msingi, nani aliyopanda mwanzo kabla binadamu kuamua kulima? Ni mwenyewe Jalla Jalalu. Fikiria wewe binadamu mpaka kuja kuigundua nazi kwamba hii anaweza akapata kitu mle ndani chakula au kutumia kadi ya chakula, kazi yake ilikuwa ndogo. Maanake nazi ile kwanza ina makumbi yani, halafu kisha kutoa yale ina kifuu, ukisha kuivunja halafu uitoe mle ndani ya kifuu, halafu kawaida hailiwi mbichi, uje uifanyie tena mapishi uweze kuitumia parefu hapo. Lakini mnazi wa mwanzo kwa upanda nani? Kaweka Mwenyezi Mungu. Ndio waambatna fiha, na tukaotesha ndani yake. Kwa hiyo ukienda kwenye miti yote ni hivyo hivyo. Waambatna pia, tukaotesha ndani yake min kulli shay'in, katika kila kitu kinachohitajika na binadamu tukampandishia Bwana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyomuumba binadamu na anajua anahitaji nini katika mwili wake. Hapa ndio science inakwambia binadamu anahitaji starch, anahitaji protein, anahitaji vitamin. Na hizo starch ziko aina kwa aina, protein aina kwa aina, na vitamin aina kwa aina. Zote anazihitaji katika mwili wake. Starch ni wanga, ndio utapata umo umo mchele, utapata umo umo mtama, utapata muhogo, zote starch hizo, unga unga, vyote utapata starch, ngano na nini. Alafu kuna protini, ndio hiyo nyama, samaki, kuku, zote hizo zina mambo ya protein. Na yako mambo mengine yanaleta protein, maharage, njegere, sijui nini eh? Halafu kuna mambo ya vitamin za kila aina, vitamin A, B na C. Ndio kuna matunda kalabuko, kuna mambo ya uchachu uchachu, ndimu, limau, kuna embe, kuna ndizi, kuna papai, yote hayo mwanadamu anahitaji. So min kulli shay'in eh? Katika kila kitu, tena mauzunin, kwa kipimo, sio kwamba vimekuja tu bila vipimo, vimekuja kwa vipimo. Ndio maana unaambiwa hii ina kiwango fulani cha sukari, hii ina kiwango fulani cha acid, hii kila kitu kinakwenda kwa kiwango. Kwa mfano ukaenda kwenye haya acidic yote haya yenye tindikali, ndimu, limau, ukwaju, mbirimbi, si unaona vyote vikali vikali hivyo, lakini humo ndani humo mnatofautiana ukali wake. Ukwaju una sifa ya ajabu sana, ukiupeleka kwenye chumvi unakuwa mkali sana ukiutia na chumvi, lakini ukiutia sukari unageuka ukwaju ule unakuwa mtamu, hasa ule uliokauka mkavu. Sasa ukwaju ukishakauka unakubali zote mbili, unakubali sukari na unakubali nini? Chumvi, unakwenda huku na huku na huku. Pilipili inakubali sukari, unaona kazi ina njia moja tu, labda mwenzake chumvi basi. Sasa kila kitu kina kipimo chake. Mbirimbi inajulikana kwa mbirimbi ina ukali wake, lakini ukali wa mbirimbi ni tofauti na ukali wa ndimu, wala ukali wa limau si ukali wa mbirimbi. Mbirimbi zina ukali na ukakasi. Kwa hivyo vyote hivyo ukaviweka kwa min kulli shay'in mawzun, kwa vipimo. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanapika alafu wana balance, hiki wanakichanganya na hiki, hiki wanakichanganya na hiki. Siku moja niliwahi kusema kwamba katika haya mapishi yetu ya asili tuliyoyapokea kwa wazee wetu kuna utaalamu wa afya mle ndani, kwa sababu desturi ya ndizi mbivu zikipikwa kama mzuzu au mkono wa tembo ziliwe kwa uji, ndio desturi. Na uji ule hautiwi tena sukari, ama uwe hauna sukari wala chumvi, au uwe na chumvi ya mbali. Wewe unafikiri pale ilikuwa ni kwa bahati tu au kwa vipimo? Kwa vipimo. Tumefahamiana? Zile zinaliwa kwa nini? Kwa uji. Ndizi mbichi zikishapikwa kwa utumbo ziliwe kwa chai ya rangi. Ndio desturi zilipokuwa zinakwenda. Siku hizi watu wanazikiuka. Unamwona mtu kakaa na ndizi mbivu alafu huko ana chupa la juice. Unajiuliza mambo haya yanakwenda vipi? Pilau inaliwa kwa kachumbari, lakini biriani inaliwa kwa masalo.
Wewe unafikiri haya yalikuwa anakwenda tu? Halua inaliwa kwa kahawa. Sasa jamaa yangu asema halua kwa chai, ntambua shira na nsembue ukeshe. Kazidi. Vile ilikuwa ni mauzun, vinakwenda kwa vipimo, na Mwenyezi Mungu kaleta miti na vitu vyote vimefanya kwa vipimo maalum. Ukisukuma tu bila vipimo utapata tatizo. Imekaribia saa 2, mimi siamini macho yangu. Min kulli shay'in mawzun, katika kila kitu chenye kupimika. Haya bwana, waja'alna lakum fiha ma'aisha, na tumejalia kwa ajili yenu humu ndani ya ardhi maisha. Maisha ni maisha, maisha yanakuwa aina mbalimbali za maisha. Maisha inakuwa ni moja, maisha tandhanka. Maisha yatakuwa ni aina mbalimbali za maisha, maisha namna kwa namna. Waja'alna, na tumefanya, lakum, kwa ajili yenu, fiha, ndani ya hiyo ardhi, maisha, maisha ya namna kwa namna. Wako watu wanaishi maisha ya kipwani, kazi zao za uvuvi. Wako wanaishi maisha ya mabondeni, kazi zao kilimo. Wako wanaishi maisha ya porini, kazi zao ufugaji. Wako kila mmoja, wako wanaishi mijini, kazi zao biashara. Maisha aina mbalimbali za wengine mafundi, kazi yao kutengeneza, kujenga kilichoharibika, kujenga kitu kipya. Wengine matibabu, madaktari, kazi yao kutibu wale ambao wanaumwa, yote maisha. Wengine kazi yao usafirishaji, kupakia mizigo na abiria, yote ni maisha. Waja'alna lakum fiha, na tukafanya kwa ajili yenu humo duniani maisha, aina mbalimbali za maisha. Waman, na wale ambao lastum lahu biraziqin, nyie sio kwa hao wenye kuwapa riziki. Wako wengine humo hamwapi nyie riziki, anawapa mwenyewe Mwenyezi Mungu, wamo humo chungu nzima, nyie riziki hamwapi. Kwa mfano funza unampa riziki gani? Gogo linaoza, anatokea funza, kula yake inatokea humo, wewe unampa riziki? Viko viumbe wewe humpi riziki. Nyoka unakwenda kumpa riziki wewe? Uko porini au wapi, uko kichakani? Nzi unampa riziki wewe? Kile ambacho kwako hakifai kwa kendo uhondo. Uona kuna kukitupa kitu jaani, nzi ndo anashangilia asema leo karamu, leo karamu, vimekuja vitu. Kwa hivyo kuna viumbe wengine chungu zima hamwapi nyie riziki. Riziki zao zinapatikana tu. Hata hao samaki sisi tunawalisha samaki. Sisi tunajua kuwala tu, lakini kufikiria na wao wana njaa wala hatufikiri na siku. Kuna mtu kakaa mvuvi siku akasema, jamani, na kule baharini samaki nao wana njaa, tuwapelekeni. Nani aliyewahi kufikiria? Yeye anafikiria kuwavua tu. Kafikiria kuwalisha. Waman lastum lahu birazi, wawindaji ndio hivyo maporini, hawafikiria hata siku moja kuwalisha wanyama, wanafikiria kuwawinda tu. Kwa hiyo waman lastum, na kuna watu wanafuga kuku hamlishi chochote, asema litahangaika wenyewe, litoke asubuhi huko. Toka asubuhi jioni anarudi koko koko koko. Siku akimwona kanenepa, yeye anafikiria kumchinja basi amle. Kaja fikiria hata siku moja kumpa chakula. Hasa wale wa kienyeji. Hawa kizungu ndo komesha yetu. Kila siku tuwape na taa tuwaashie walale kwenye mwangaza na asubuhi waamke kwenye mwangaza. Si wenyewe tunazizima, wao tunawashia. Waman lastum lahu biraziqin, na wale ambao nyinyi si wenye kuwapa riziki, pia Mwenyezi Mungu hao kawafanyia maisha katika hii dunia. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote illa isipokuwa indana, kwetu sisi, khazainuhu, zipo khazina zake. Wama nunazziluhu, wala hatukiteremshi illa biqadarin ma'lum, isipokuwa kwa kiwango maalum. Tuiache aya hii inshallah, tutakuja kuifafanua katika darsa zijazo, darsa inayokuja inshallah, nafikiri kesho tutakuja kuanza na hiyo na wa arsalna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.